Lakini tunaomba tupate na salamu kutoka kwako. Karibu sana.
Asante sana. Mama Samia oye! CCM oye! Kwanza mimi nikushukuru wewe kwa namna ambavyo umelisimamia jambo hili tangu lilipotokea. Lakini naomba tu niseme kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa mkoa na timu yake yote aliyoitaja hapa iliyo mahiri. Kama si umahiri huo, kwa kweli mimi nilikuwa na waza kwamba huenda soko lote linaungua, lakini baada ya muda mfupi moto ukadhibitiwa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea timu imara katika mkoa wetu wa Singida. Tunamshukuru sana sana kwa kazi kubwa ambayo tumeiona hii ya kulinda na kuokoa mali za wananchi, lakini hata maisha ya wananchi. Mimi ninashukuru sana. Nikushukuru wewe mkuu wa mkoa pamoja na timu yako. Rasi umekesha hapa pamoja na timu yako. Ninaomba moyo huu Mungu aendelee kuwabariki. Sisi tutaendelea kuwaombea. Lakini jambo kubwa mkuu ambalo mimi nimeliona, wananchi wa Singida jamani, yaani mimi nakosa maneno ya kuwaambia kwa namna ya utulivu uliokuwepo usiku kabisa. Yaani hakuna utulivu, pamoja na kwamba lililetwa jeshi la polisi, lakini nyinyi mlishika neno moja kuwasaidia wenzenu waliokuwa wamepatwa na majanga haya. Mimi nawashukuru sana sana sana. Sijasikia kama kuna mtu alichomoka na boksi akaenda, si ndio jamani? Kwa kweli ninawashukuru sana kwa upendo na umoja huo mlionao. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan anawashukuru na anawapongeza sana. Anasema muendelee hivyo kama alivyosema mkuu. Sisi kama chama tupo tunaangalia yale ambayo wanayaahidi kuyafanya na tunawaamini watayafanya. Ninaomba muendelee kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na majembe haya ambayo ameyaleta katika mkoa wetu wa Singida. Hapa itakuwa kama Ulaya. Unajua changamoto inakuwa ni fursa, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, ila poleni sana sana sana. Mungu aendelee kuwafariji na serikali naamini kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, yote walioyaahidi sisi kama chama tunaamini yatatekelezwa. Asanteni sana, Mungu azidi kuwatuliza. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nitangaze kamati ambayo itaweka kambi hapa, lakini na watendakazi. Kamati hizo zote mbili zitaongozwa na mimi mwenyewe na Mheshimiwa Gondwe na kamati zetu za usalama. Lakini sisi ndani ya kamati zetu tunao wataalamu ambao watakuja kufanya kazi. Tunao wataalamu wa fedha, tunao wataalamu wa uhandisi, tunao wataalamu wa biashara ambao watakuja kufanya, lakini wataalamu wa afya pia. Wenzetu wamepata mshtuko hapa, lazima tuwajue mmoja mmoja, wako wapi, wana hali gani sasa hivi, lazima warejee kuwa salama. Ninaomba Mheshimiwa Gondwe asogee hapa kama mwenyekiti atakaye kuwa site hapa muda wote kwa ajili ya zile kamati. Naomba RICO, nimuombe RPC, nimuombe jeshi la zimamoto, nimuombe mshauri wa mkoa, niombe wenzetu wa uhandisi kutoka RS, niombe wenzetu wa mabenki yote yaliyoko hapa, lazima wafike hapa wafanye kazi na sisi. Bahati nzuri ma managers wote wako hapa, tuna NMB, tuna NBC, tuna CRDB, wote wataungana na timu ili kupitia moja baada ya lingine. Kazi hiyo inaanza leo na tumewapa siku 7 wamalize. Watakapokuwa wamemaliza, basi sisi tutaanza kazi ya kusafisha eneo kwa ajili ya kujenga kwa haraka na ndugu zetu waweze kuendelea na biashara. Kwa hiyo naomba turudi site, twende tukafanye kazi. Asanteni sana.